Nafurahi sana tena sana kuwakaribisha hapa State House. Karibuni sana.
Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali yake imetekeleza ahadi kadhaa ilizozitoa kwa jamii ya Waislamu wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Akizungumza Ikulu ya Nairobi katika mkutano uliowakutanisha maimamu, wanawazuoni wa Kiislamu na viongozi wa jamii, Ruto amesema serikali imekomesha rasmi utaratibu wa ukaguzi wa ziada katika utoaji wa vitambulisho vya taifa na passport, ambako kwa muda mrefu ulidaiwa kuwa athiri zaidi Waislamu, hususan wanaoishi maeneo ya mipakani. Aidha, amesema utekelezaji wa sheria inayohusu usimamizi wa mali za wakfu za Kiislamu unatarajiwa kukamilika ifikapo Septemba mwaka huu. Katika sekta ya miundombinu, Rais Ruto amesema ujenzi wa barabara ya Isiolo Mandera yenye urefu wa kilomita 750 unaendelea kama ilivyopangwa, akieleza kuwa mradi huo utachochea maendeleo ya kiuchumi na kuboresha huduma katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
Tunatengeneza barabara ya kwanza kubwa ambaye itatugharimu shilingi bilioni 100 kutoka Isiolo mpaka Mandera, kilomita 750, na hiyo barabara inaendelea kwa kasi.
Ruto huyo pia ametangaza mchango binafsi wa shilingi milioni 70 za Kenya kwa ajili ya kusaidia ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya Baraza la Maimamu na Wahubiri wa Kenya CIPK katika miji ya Mombasa na maeneo ya magharibi mwa Kenya. Kuhusu elimu, amesema serikali inaendelea na mchakato wa kuingiza elimu ya madrasa katika mfumo rasmi wa elimu sambamba na kuimarisha ajira na mafunzo kwa walimu katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya ili kupunguza upungufu wa walimu.
Nimeamurisha Wizara ya Elimu sasa wanatengeneza sera, wanatengeneza sheria, ndio madrasa na duksi iwe ni sehemu ya masomo katika taifa letu la Kenya.
Ruto pia amesema serikali imeandaa mfumo wa kuwawezesha Waislamu kunufaika na mpango wa nyumba za bei nafuu kwa kuzingatia misingi ya fedha za Kiislamu. Kwa upande wake, waziri wa afya wa Kenya Aden Duale amesema serikali ya Rais Ruto imeendelea kuhakikisha usawa katika ugawaji wa rasilimali na utekelezaji wa miradi ya maendeleo nchini. Naye katibu mkuu wa chama tawala cha United Democratic Alliance UDA Omar Hassan amesema uongozi wa Rais Ruto umeonyesha dhamira ya kutatua changamoto zinazowakabili wananchi wa Kenya. Mkutano huo umeelezwa kuwa wa kihistoria, ukihudhuriwa na zaidi ya viongozi 8,000 wa Kiislamu kutoka kaunti zote 47 za Kenya waliowasilisha maoni na mapendekezo yao kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu jamii ya Waislamu nchini Kenya. Mwana wa Maalim Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.